قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
السماء انفطرت والنجوم انكدرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وعلى آل بيته المظلومين المقتولين. صلى الله عليك يا رسول الله. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. شيعتي يا رب، شيعتي ما إن شربتم عذب ماء فاذكروني، أو سمعتم بغريب أو شهيد فاندبوني، وأنا صبت الذي من غير جرم قتلوني، وبجرد الخيل بعد القتل عمدا سحقوني. ليتكم شيعتي، ليتكم في يوم عاشوراء جميعا تنظروني، كيف أستسقي لطفلي فأبوا أن يرحموني. وسقوه سهم بغي عوض الماء المعين. ويلهم ويلهم قد جرحوا قلب رسول الثقلين، فالعنوهم فلعنوهم ما استطعتم شيعتي في كل مكان. يا فاطمة لو خلت الحسين مجدلا لقد مات شانت بشط فرات. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجالسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثانية على حب الحسن والحسين بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة على حب إمام صاحب الزمان الحجة القائم المهدي.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Siku ya Ashura ni siku nzito. Ashura si siku ya mchezo. Kwa wanadamu wote Ashura si siku ya mchezo. Wanemlilia Imam Hussein ni siku nzito. Hata wale wanayefurahia vile vile siku ya Ashura kwao ni siku nzito. Toka Adam mpaka kiyama itabaki Ashura ni siku nzito. Si siku ya mchezo. Siku ya Ashura ni siku ambayo imesimama haki na batil. Siku ambayo ni waja wa Mwenyezi Mungu wamesimama, wamejitenga, na kila mmoja anawaona. Ni innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kikundi chema kimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu na imani. Kikundi kilichochaguliwa na Mwenyezi Mungu na kikatangazwa na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kikundi kilichoitwa na kikaombwa na kikaombewa dua na Nabiullahi Isa ibn Maryam, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie watu vijana wanafunzi watakayemnusuru na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikundi kilichoombewa dua na kuombwa na Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Kikundi kilichoombwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kikundi cha Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hiki ni kikundi ambacho ameshakizungumza Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakina shaka ndani yake.
kwa wanadamu wote. Ndio ikawa kama mashairi niliyoyasoma, ukinywa maji wakumbuke, ukiwa uko safarini uko mbali na familia yako wakumbuke, ukipata mazuri ya aina yoyote wakumbuke, ukipata yenye kuhuzunisha yenye kusikitisha wakumbuke. Wakumbuke ala kulli hali. Ukiwa katika neema wakumbuke, ukiwa katika mazito, katika masaib, katika huzuni, katika vilio wakumbuke. Hayo ni mwongozo na ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ukawalilia hutolia siku ya Kiyama. Allahu akbar. Ukahuzunika pamoja nao hautohuzunika siku ya Kiyama. Ukaishi maisha yao duniani, utakuwa wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Upande wa pili, upande wa kushoto ni mukabili wa hawa, ni kundi ambalo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema wa shajaratul mal'unatun fil Qur'an, kundi liliolaaniwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, liko katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuotesha ndoto mtume wake sallallahu alayhi wa ali, na ndoto za mitume hazina shaka, hazina raiba, hazina uongo ndani yake. Mtume anaota katika ndoto mwishoni mwishoni mwa uhai wake, ndani ya msikiti wake, katika membari yake, msikiti wa Madina, msikiti mtukufu alioujenga yeye mwenyewe kwa mikono yake, membari aliyoitengeneza mwenyewe Bwana Mtume kwa mikono yake, membari ambayo alikuwa akisimama juu yake na anaikalia na anatoa hutuba ya kuwahutubia masahaba wake Bwana Mtume. Msikiti mtukufu, msikiti wa pili kwa utukufu baada ya Masjid al-Haram Makka. Mtume anaona wanaingia nyani wakiwa ni wachafu, wanapigana, wanacheza, kisha kama vile wamelewa, wanakunywa vilevi. Nyani wale wanaenda katika membari ya Bwana Mtume, wanaipanda, wanaikojolea, wanainyea, wanaitemea mate membari ile. Ndoto ilimfedhehesha au ilimhuzunisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi. Ndani ya msikiti wake manyani wanafanya namna hii, ndoto ya aina gani hii? Anapewa tafsiri yake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ali, anaambiwa hawa wanayefanya hivi, nyani hizi sio nyani, bali ni watu waliolaaniwa ndani ya Qur'ani, shajaratul mal'unatun fil Qur'an. Mtume anawanukulia masahaba wake ndani ya msikiti, anaishika hutuba, anaishika membari yake, anasema wallahi membari yangu hii itakuja kuchezewa jamani na watu ambao watataka madaraka. Na akasema, akaulizwa ni watu gani hao, akasema wallahi ni Bani Umayya. Kisha akatoa maneno mashuhur ambayo yamebaki katika historia na Waislamu wote wakasoma maneno hayo ya Bwana Mtume akisema khilafatun muharramatun ala Bani Umayya. Allahu akbar, ya Rasulullah. Akiwa anatoa hutuba na kuelezea masahaba wake juu ya ndoto ile, anawaambia alkhilafatun muharramatun ala Bani Umayya, uongozi ni haramu kwenda katika familia ya Bani Umayya, lakini wataulazimisha kuingia, watafanya machafu katika msikiti wangu, watafanya machafu katika msikiti mtukufu, msikiti wa Mwenyezi Mungu Makka, na watafanya machafu kwa familia yangu, na hasa kwa Ali Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wakati ule ndio Imam Hussein akiwa bado ni mdogo mdogo, Imamu Hussein alayhi salam anaingia katika msikiti akiwa ameongozana na kaka yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhim assalam. Bwana Mtume anawapokea wajukuu wake wawili hawa, kisha anambusu Imamu Al-Hasan alayhi salam katika mdomo wake, anambusu kama vile analamba mate ya Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Imamu Al-Hasan akafurahi sana kubusiwa na Mtume katika mdomo wake. Kisha Imamu Hussein baada ya kuona kaka yake anafanyiwa hivyo, na yeye ni mdogo, na yeye vile vile akataka na yeye afanyiwe namna hiyo. Anaenda kwa babu yake, kwa Bwana Mtume. Mandhari hayo yako msikitini mbele ya masahaba, wanatizama Mtume amesimamisha hutuba yake, anaonyesha, anatoa darsa kwa masahaba waelewe wakina nani hawa. Imamu al-Hussein na yeye anakwenda kama ambavyo tunafahamu watoto wanapenda kuiga, anapoona mwenzake anafanyiwa jambo na yeye anataka na yeye afanyiwe vile, hasa likiwa ni jambo la furaha lenye kumfurahisha, analiona ni jambo zuri, na yeye vile vile anaenda anajikurubisha kuweka mdomo wake katika mdomo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anamkwepesha, hataki kubusu mdomo wa Imamu al-Hasan. Bwana Mtume hataki kubusu mdomo wa Imamu al-Hussein. Imamu Hussein kama vile anaulazimisha, analazimisha tukio lile. Alichofanya Bwana Mtume akawa anambusu katika macho yake na anambusu katika shingo yake Imamu al-Hasan. Hali hii masahaba wanatizama huku Bwana Mtume machozi yanamtoka. Allahu Akbar. Anamiminikwa na machozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Ali Imamu al-Hussein baada ya kuona vile akatoka mbio, akamwachia babu yake, akakimbia haraka sana mpaka kwa mama yake Fatima Zahra, na nyumba ilikuwa iko jirani, hawakuwa mbali. Sote tunafahamu milango na nyumba zote za masahaba zilifungwa, ulibaki ni mlango wa Imamu Ali alayhi salam na Fatima, ndio mlango wao ulibaki umeelekea katika msikiti. Akitoka anaingia msikitini moja kwa moja, hazunguki. Masahaba wengine walikuwa akitoka mpaka azunguke ndio arudi msikitini. Na hadithi iko wazi, milango yote ilifungwa isipokuwa mlango wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu al-Hussein akakimbia mpaka katika nyumba ya mama yake, anamkuta Fatima Zahra anashughulika na shughuli za nyumbani. Imamu al-Hussein analia, moyo wake umevunjika, ameumia. Kwa nini Mtume hajanibusu? Huenda mdomo wangu unanuka, huenda mdomo wangu mama yangu hajanipigisha mswaki kama alivyompigishia mswaki vizuri kaka yangu Imamu al-Hasan. Kwa nini Mtume hataki kubusu mdomo wangu? Haya maneno Imamu al-Hussein anamueleza mama yake, na Fatima Zahra anamwambia, hebu leta ninuse mdomo wako. Anamwambia, mwanangu, bwana mdomo wako unanukia zaidi ya ambara wal miski, zaidi ya hizi perfume zinazofahamika, ambara na miski. Miski ni perfume nzuri, ambara ni perfume bora kabisa, perfume alizokuwa anazitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Anamwambia, mwanangu, bwana mdomo wako unanukia vizuri, kwa nini babu yako hataki kukubusu katika mdomo wako? Fatima Zahra akiwa yuko katika mandhari yale, anamtuliza mwanaye Ali Imam al-Hussein alayhi salam. Subhanallah. Anaingia Imam al-Hasan huku ana furaha, anacheka, na mdogo wake analia. Nini? Hali ile ilimhuzunisha Fatima, ikabidi amshike mkono mtoto wake Imam al-Hussein aende naye msikitini. Akakutana na Bwana Mtume akiwa na Imamu Ali, wakiwa ndio wanatoka msikitini wanaelekea nyumbani. Subhanallah. Nini Fatima? Bwana mbio na mwanangu analia nini? Huseini, kwa nini unalia? Fatima alayhi salam, bwana nakuona una huzuni na mwanangu, kuna nini?
Ya Husayn wa madhluma, anamwambia mjukuu wako analia, anasikitika, hujambusu katika mdomo, nakataa kumbusu mdomoni. Bwana Mtume wallahi mpaka magoti yake yalilegea. Bwana Mtume anashindwa kusimama, anapiga magoti, anamkumbatia mwanae, anamkumbatia mjukuu wake Al-Imam Hussein. Anamwambia, mwanangu, hakika wewe unatokana na mimi, Husainu minni wa ana min al-Husain, unatokana na mimi, yani wewe ni kama mimi, hamna tofauti, sura, umbo, tabia, harufu yako ni kama mimi. Kwa nini sijakubusu hapo? Hali hii vile vile ilivuta hisia za masahaba ambao walikuwa wanatoka, ikabidi wasimame. Wanamwona kiongozi wao amepiga magoti nje pale. Haya mazingira haya yalivuta hisia, kila mmoja anatizama Mtume anafanya nini jamani. Waliingia watoto wakawabusu, wakalia, wakatoka, alafu anatoka tena Fatima anakuja nao, kuna nini? Mazingira haya yalivuta hisia. Ikabidi bwana Mtume atoe maelezo, wallahi akawaambia, hakika sehemu nilizobusu ndio sehemu ambazo zitalengwa sana na maadui katika ardhi ya Karbala. Ni kwa kama vile napoza ile sehemu. Hizo sehemu ndizo atakazodundwa zaidi mjukuu wangu katika ardhi ya Karbala. Sasa akawapa masahaba kisa cha kuja kuuliwa Imam al-Hussein. Masahaba walilia pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam al-Hussein alayhi salam, mida hii saa hii baada ya kumalizika sala ya adhuhuri na al-asr, majeshi mawili sasa yamesimama katika ardhi ya Karbala, haki na batil. Wallahi tizameni, tuondoke katika Arusha hii, tuondoke hapa tuliko katika Masjidu Zahara, hebu tupeleke nyoyo zetu moja kwa moja katika ardhi ya Karbala. Itizameni Karbala saa hii iko katika mazingira gani? Vumbi linavyotimuka katika ardhi ya Karbala katika mida hii, tizama. Damu ndiyo inayozungumza katika ardhi ya Karbala, panga ndizo zinazozungumza katika ardhi ya Karbala, vilio vya watoto ndivyo vinavyozungumza. Mazingira yale ndiyo yanayobakisha maneno haya ya Mwenyezi Mungu, ndiyo yanayobakisha misikiti, yanabakisha sala, yanabakisha funga. Lao asingekuwa Imam al-Hussein, funga wala sala wala masajid, kama Qur'ani ya aya niliyoisoma, walaula dafullah nasa ba'dahum bi ba'dhi lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidun yudhkaru fiha ismullah kathiran wala yansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Maneno haya aliyafanyia kazi kwa 100% Imam al-Hussein alipojitolea kwa kila kitu alichokuwa nacho. Haya makundi mawili sasa yamesimama katika ardhi ya Karbala. Moja linataka kusimika batil na jingine linataka kusimika katika ardhi hii mpaka kiyama, linataka kusimika haki na uadilifu katika ulimwengu huu. Uislamu wenye amani, Uislamu wenye kufanya kazi, Uislamu wenye kujituma, Uislamu wenye mapenzi, Uislamu wenye roho zilizokuwa nzuri unasimamishwa na Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Mida kama hii sasa hivi wamesimama, jeshi limepangwa, jeshi lenye watu 73, 72 au 83, wakiwa ni wengi sana. Jeshi lenyewe limejaa watoto, jeshi ambalo halina silaha, jeshi ambalo halina vipandwa, jeshi ambalo halina farasi, jeshi ambalo halina maji wala vyakula, jeshi ambalo halina mavazi ya kivita. Na upande wa pili lile jeshi ambalo linataka kusimika batil, linataka kusimika uovu na maasia ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wanafikiria kwenda kugawiwa zawadi walizoahidiwa na Umar ibn Saad kutoka kwa Yazid ibn Muawiya alayhim la'inullah, nao wamesimama katika upande wa pili. Mida kama hii, Allahu Akbar, Imam al-Hussein alayhi salam kwa haraka haraka, Imam al-Hussein Anapanga sasa majeshi yake. Majeshi yanapangwa. Muda huu ndio muda ambayo, yani baada ya kumalizika tu sala, shughuli ya vita tayari vinaanza. Vita vimeanza katika majira kama haya. Wengine wakasema katika saa za sasa hivi ni mida ya saa 10 ndio ikaanza, na vilipiganwa kwa muda wa masaa mawili tu. Vita vifupi katika historia ya mwanadamu, na ni vita vilivyobaki katika historia ya mwanadamu, na ni vita vikubwa vilivyobaki ambavyo vimesimama na kuendelea kutajwa katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama. Ni vita vya masaa mawili tu, si zaidi ya masaa mawili, lakini mauaji yake ni mauaji ya kutisha. Na athari ya vita hivi vilivyochukua masaa mawili, athari yake imekuwa ni kubwa, ndio ikawa ile kullu yawmin Ashura wa kullu ardhin Karbala, ikabaki namna hiyo mpaka siku ya Kiyama. Ikabaki kama alivyosema Bwana Mtume, kuuliwa kwa Alimamu al-Husaini ni joto kali sana lilioko katika nyoyo za wafuasi wake. Joto lile, maumivu yale hayatopoa mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ndio Imamu al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jeshi ambalo lilisimamisha maswahaba waaminifu wa kweli, maswahaba pamoja na umri wao mkubwa, mpaka akasema mwenyewe al-Imam al-Husaini alayhi salam, wallah inni lam ara ashaban awfa min ashabi. Allah, haya maneno hakuna mtume wala imamu aliyewahi kutamka maneno haya, hakuna, isipokuwa ni Imamu Husaini alayhi salam peke yake. Inni lam ara ashaban awfa min ashabi, sijawahi kuona, Imamu al-Husaini anazungumza, sijawahi kuona maswahaba wafuasi wenye nia ya dhati na ya kweli ya kumnusuru kiongozi wao kama maswahaba wangu hawa. Maneno haya hajawahi kutamka Bwana Mtume kwa maswahaba wake, wala mitume wote waliopita hawajawahi kutamka maneno haya kwa maswahaba wao. Achilia mawasii, achilia maimamu, tunazungumza masahaba. Hakuna mtume aliwahi kutamka maneno haya, mtume yoyote toka Adam mpaka mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sote tunafahamu kwa mtume wetu kundi kubwa katika vita vya Uhud, asilimia kubwa walikimbia. Sote tunafahamu, na Qur'ani inatamka wazi, mtume anawaita nyuma yao, anawaita baada ya kuwaona watu wanatimua mbio, wanakimbia, mtume anawaita, jamani, njooni, rudini, tunachotetea ni dini ya Mungu, rudini. Hakuna aliyomsikia. Qur'ani iko wazi, wakakimbia, walienda. Wengine wakaenda kujisalimisha kwa maadui. Sote tunafahamu. Katika vita vingine vya mwisho mwisho vile vile, Bwana Mtume wakati anaenda kupigana na Warumi, walipoambiwa twendeni, sote tunasoma katika Qur'ani, walisema inna buyutana aura, hatuwezi kwenda, nyumba zetu hazina watu, hatuwezi kwenda kupigana. Wengine wakasema tungemuomba Mtume atuache mpaka baridi ishe. Walipoachwa likaingia jua, wakasema hapana, wakati wa jua hii hatuna nguvu ya kupigana, tunamuomba atuache mpaka kipindi cha baridi. Limradi walikuwa wanaizungusha ile vita namna hii. Ukiingia msimu huu wanatamani msimu ule, ukija ule msimu wanarudi nyuma. Na ikifika wakati wa mazao, hii Qur'ani inazungumza wazi jamani, tuisome Qur'ani inazungumza wazi. Ilikuwa ni mzunguko mzito huu Bwana Mtume na masahaba wake. Unapoingia kipindi cha mavuno, wanasema mazao yetu haya muda ni mfupi sana kwa ajili ya kuvuna, tungemwomba Mtume atuache mpaka tuvune.
Wakiachwa ikifika wakati wa kilimo, anasema kipindi hiki ni cha kilimo, mvua itakwisha, hatutopata mvua, atuache. Ili mradi ilikuwa na hali ya aina hii, sote tunafahamu. Na wakati Bwana Mtume yuko katika maradhi ya mwisho mwisho, na namna alivyotuma jeshi likiongozwa na Usama, nendeni, sote tunafahamu jeshi lile lilimkhalifu Bwana Mtume, na Bwana Mtume akatoa laana iliyobaki katika historia, katika vitabu, laana Allahu man takhallafa an jeshi Usama. Allah, hawakuwa wote mbio namna hii kuingia katika vita kumsikiliza na kumtii kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa Imamu Ali kadhalika tunaona katika vita mbalimbali tunaona akiwa na kundi kubwa la masahaba, wengi walikuwa wanamsaliti, wanakimbia, wakipewa pesa kidogo, wakipewa tende kidogo na Muawiya, wanamsaliti Imamu Ali. Kwa Imamu al-Hasan vile vile tunafahamu walimkimbia Imamu al-Hasan, akabaki na mtu mmoja, mpaka yule jemedari kiongozi mkuu wa jeshi la al-Imamu al-Hasan kwenda kupigana na Muawiya. Huyu pia aliingia katika upande wa Muawiya. Walipofika katika uwanja wa mapambano, akaitwa na Muawiya, njoo, shida yako nini? Oh, akazungumza zungumza, akaambiwa wewe mji fulani ni wako wote, wewe ndio utakuwa kiongozi kule. Anamwambia kweli? Akaambiwa ndio. Kama huamini leta karatasi nikuandikie na nikuwekee muhuri wangu. Akafanyiwa hivyo na Muawiya, kaandika, kapewa. Saa hiyo hiyo akaingia katika jeshi la Muawiya. Wafuasi wa Imamu al-Hasan ilikuwa ni jeshi kubwa. Walipoona kiongozi wao ameingia kwa Muawiya na akawa mstari wa mbele, akaanza kuamrisha jeshi la Muawiya kwenda kumpiga Imamu al-Hasan, na wale wengine wafuasi wote Imamu al-Hasan wote wakaingia kwa Muawiya, akabaki na watu wawili watatu. Ikamlazimu Imamu al-Hasan aingie katika suluhu na Muawiya. Allah, hayo ndio mazingira. Lakini kwa Imamu al-Hussein alayhi salam katika ardhi ya Karbala anasema inni wallah wallah, anaapa na anaanza na adatu taukid, inni wallah lam ara. Lugha hii wanasoma lugha wanaona mrorongo namna ulivyokaa, yani anakataa sehemu nyingine hakuna, hakuna, ni mimi tu, sijawahi kuona ashaban aufa min ashabi, masahaba wenye kutekeleza ahadi yao kama masahaba wangu. Hao ndio masahaba waliosimama kidete na al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Watoto wadogo vile vile, namna walivyojitolea, namna walivyokuwa na hamu ya kuingia katika shahada ile, sote tunasoma katika maneno mashuhuri kabisa na katika maeneo chungu mzima, namna gani yule mtoto alipokuwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam anatoa khutba ya kuwaambia kuwa kesho tunaingia katika vita, katoto kadogo kalichokuwa kamekaa pembezoni kabisa mwa msikiti akawa amesikia maneno yale ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam akiwaambia masahaba wake kuwa usiku huu ndio wa mwisho kwenu nyinyi, wote hamtokuwa hai kesho, wote utauliwa. Mtoto yule akasimama kule akiwa mbali, katoto kadogo kabisa, akatoa sauti yake akamwambia, ya Aba Abdullah wa ana mimman uqtal. Sauti hii ni kama vile hajaisikia vizuri al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Mtoto yule akiwa amekaa pembezoni mbali kidogo, sauti ya mtoto haijasikika vizuri, akaona kama vile imamu hajampa ihtimamu, hajamzingatia, hajamtizama sana. Mtoto yule akasogea, akapangua safu zile za masahaba wa Imamu al-Hussein wakiwa wamekaa, akasogea, akakaribia, akarudia tena, ya Aba Abdullah wa ana mimman uqtal, na mimi ni miongoni mwa watakayeuliwa. Umezungumza kesho watu wote watauliwa na mimi ni miongoni mwao. Mtoto mdogo huyu. Arbabul maqatil wanatuambia mtoto yule alikuwa hajafikia umri wa baligh, ni mdogo.
Tena wengine wakasema alikuwa ni mdogo kabisa, umri wake sawasawa na Abdallah ibn al-Hasan, huyu utakayesoma vile vile msiba wake huyu, ambaye umri wake haukufika miaka 6 wala 7, mdogo. Anamwambia Imamu al-Hussein alayhi salam, na mimi ni miongoni mwa wale watakeuliwa. Imamu al-Hussein alayhi salam akaona huyu mtoto nisimwambie ndio wala hapana, ngoja nimpe majaribio kwanza. Akamuuliza, akamwambia, kaifa tara al-maut indak ya bunayya, ya bunayya, kaifa tara al-maut indak, unaonaje kifo mtoto wangu? Kifo nakionaje wewe mwanangu? Mtoto yule kwa ushujaa kabisa amesimama, ni kadogo, hakana mavazi, hakajala. Huyu mtoto anayeongea ni mtoto hajala, hana chakula wala hajanywa. Huyu mtoto anaumwa njaa, kamelegea na njaa. Lakini tizama Karbala ilivyotengeneza historia, tunavyokaa kukumbuka Karbala. Na jazakumullahu khaira, barakallahu fikum, kwa machozi haya mnayoyatoa kwa ajili ya Imam al-Hussein alayhi salam. Karbala ndiyo ilijengwa na haya mambo. Hivi ndio vitu vilijenga Karbala, kutokana na damu, kutokana na vilio, ndio vilioleta thaurat, ndio vilioleta mapinduzi, ndio vilioleta mwamko, ndio vilioleta amani na usalama katika ulimwengu huu, na ndio viliobakisha Uislamu. Uislamu hujabakishwa na panga. Uislamu ulibakishwa na hivi vilio, damu, majozi haya ndio yaliyobakisha dini ya Kiislamu. Ndio maana Bwana Mtume akasema yeye ndiye aliyeuanzisha Uislamu. Wal Husainiyu al-baqa, na Husaini ndiye aliyeubakisha Uislamu. Subhanallah, ameubakisha kwa kitu gani? Ni ile damu iliyomwagika. Ameubakisha kwa vilio hivi mnavolia, ndio viliobakisha Uislamu, kwa maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ali. Ndio maana ikawa ni sunna kulia siku ya Ashura. Tena ikatiliwa mkazo, ikawa ni makuruhu na vitua, yani ikawa makuruhu kuingiza, yani kufanya biashara ya kuingiza mapato, pesa, chakula katika siku ya Ashura. Na riwaya zikasema havina baraka siku hiyo. Hizi riwaya mashuhuri viko kwa vitabu vyote. Havina baraka, wallahi havina. Ujauri wetu tu ni kugandamana tu na dunia, tukaona ndio dunia ni pesa, dunia ni kulundika, lakini siku ya Ashura havina baraka, havina. Zaidi ya hapo, riwaya zingine zikazungumza vitisho kabisa, kama uliingiza kwa kumsahau na kumdharau na kutokuzingatia Imam Hussein, vile vinageuka ni jahannam siku ya Kiyama. Allah, hiyo ni ndio Ashura, haina zaidi ya hiyo. Hiyo ndio Ashura. Ni nini? Ili watu walie, ili watu wamkumbuke, ili watu wahuzunike, wapate baraka. Ikiwa jozi lako moja linazima jahannam, tone la maji, tone la majozi yako unayoyatoa yanazima moto wa jahannam. Ni kikubwa au ni jambo gani kubwa zaidi ya hiyo? Ukaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ule ushibe, lakini unaenda jahannam, itakuwa na faida gani? Ukamiliki namna utakavyomiliki, mwisho wake unaenda jahannam. Ukaongea utakavyoongea, mwisho wake unaenda jahannam. Ina faida gani? Mwisho wa harakati zetu zote, furaha ya shughuli zetu zote ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majalisi haya ya Imam al-Hussein ndiye anatuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si vitu vya kudharauliwa hata siku moja. Sio vitu vya kupelekwa na upepo wa ulimwengu. Ati tukasema dunia inasemaje, itatuonaje? Hapana. Uislamu uko hivi. Ili mradi unafanya kwa amani, kwa utulivu, kwa heshima, kwa mapenzi, ukatoa machozi yako kwa ajili ya Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imam al-Hussein alayhi salam akataka kumpa majaribio mtoto yule. Unakionaje kifo kwako ewe mtoto? Mtoto yule akiwa katika hali ya unyonge kabisa, Tunapozungumza Karbala ilikuwa ni njaa jamani, sio mubalagha, si kukuza. Siku tatu watu hawajala. Nani anaweza kuhimili kukaa siku moja bila ya kula? Wallahi, nani anaweza kuhimili? Huwa tunafunga, unaanza kujizuia saa 11:30 alfajiri mpaka saa 1 kasoro magharibi usiku. Muda huu kihesabu ni masaa mangapi? Hata siku nzima haijaisha, usiku na mchana haijaisha. Saa 11:30 mpaka saa 1 kasoro, saa 12 na dakika 45 na dakika 50 tunafuturu. Tizama tunavyogombania uji na mandazi na vitumbua wakati huu tu. Na uenda umekula daku saa 10, saa 9 umekula umeshiba kabisa. Futari ulikula umeshiba kabisa. Lakini ule uji tizama tunavyougombania. Na ni watu wazima. Hapa pima tu kidogo njaa namna ilivyo. Sasa tunapozungumza hawa watu hawajala siku tatu, usiku na mchana, masaa 24, siku tatu. Wengine toka tarehe 2 hawajala, toka walipoingia katika ardhi ya Karbala, kama Abul Fadl Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama akina Zainab. Toka tarehe 2 wao hawajala, hamna vyakula. Vyakula vichache walivyokuwa navyo walikuwa wamebakishia watoto, wamebebea watoto, kwa sababu mazingira tayari yalishaonyesha. Na yale maji waliokuwa nayo machache, siku ya pili ili jeshi la Omar ibn Saad lilipoingia likiongozwa na Hur na kumzuia al-Imam al-Hussein alayhi salam, na wakawa wamekosa maji, hakuna maji, akiba ya maji. Imam Hussein alisema wanyesheni hawa wakina Huru na wanyama wao farasi, wapeni maji. Walikunywa maji. Sasa hakukuwa na maji, viriba vilibaki vichache sana kwa ajili ya watoto. Miongoni mwa huyu mtoto mdogo anaongea, kisoma katika Arbabul Maqatil, mpaka ngozi zao zilikuwa zimejikunyata. Mtoto mdogo ukimwona unaweza kufikiria ni mzee. Kwa njaa ya siku tatu usiku na mchana wanaishi, tena wako jangwani jamani. Jangwa la Karbala si jangwa la kawaida jamani, hasa kipindi kile cha vita. Ilikuwa joto sana Karbala, joto kali. Subhanallah. Hawakuwa katika utulivu. Mahema yale ni ya moto, mchanga ule mchanga huwa kawaida, jua likiwa limewaka, yale maeneo ni ya joto usiku na mchana. Mchanga ule ni joto, hawana matandiko ya kutandika, wanalala katika vumbi. Haujala alafu unalala katika vumbi, hakuna maji, hamjaoga, unaamka hivyo hivyo, na hakuna kulala katika ardhi hiyo. Siku zote hizo familia ya Bwana Mtume inateseka namna hiyo. Mtoto huyu akamwambia, fi sabilika ahla min al-asal. Subhanallah. Ewe Imam Hussein, kuuliwa katika njia yako, wallahi kifo kwangu mimi ni kitamu zaidi ya asali. Haya maneno haya maneno ya kuandikwa na dhahabu haya. Mtoto mdogo huyu ambaye hakajala. Ingekuwa ni sisi huenda tungekimbia kwanza, unatafuta chakula. Mtoto anamwambia fi sabilika, katika njia yako, ahla min al-asali, wallah ya Husaina ya madhulum. Imam Hussein anajikongoja, anaenda kumshika, anambeba kale katoto. Baada ya maneno yale, Imam Hussein anamwambia, wallahi na wewe ni miongoni mwa watakayeuliwa. Mtoto huyu, na wewe ni miongoni mwa watakayeuliwa. Anamwambia, wakati gani nitakuwa wa mwanzo mwanzo? Hawa watoto walikuwa ajabu kabisa. Karbala ni ajabu jamani, ni ajabu. Karbala ni ajabu, inatisha. Anaambia mimi ni wa mwanzo. Yani ana hamu, ana hamu. Shahada kwa wao, kwa mujibu wa maneno ya Imam al-Hussein alayhi salam, ilikuwa ni pambo kama vile binti Yule binti ambaye anaenda kuolewa, namna anavyopambwa na kuvalishwa hereni na mikufu inakaa katika shingo yake, katika vidole vyake, katika mikono yake, binti anavyopambwa namna hiyo, ndio wao walivyokuwa wamejipamba na shahada. Mtoto anamwambia mimi ni wa mwanzo. Imam Hussein anajizuia zaidi ya hapo, machozi yanamtoka Imam al-Hussein, anamwambia wewe ni miongoni mwa wale watakaouliwa wa mwanzo. Hawa ni masahaba na hawa ni watoto. Hatutazungumza vifo vya masahaba, kwa sababu tukizungumza vifo vya masahaba mmoja baada ya mwingine, hii huenda tungeanza majlisi zilizopita kwa ajili ya kuwazungumza hawa masahaba hawa, wakina Habib ibn Mudhahir, wakina Muslim ibn Ausaja, wakina Hur, wakina Zuhair. Hawa masahaba ni waajabu sana namna walivyoingia. Wakina John hawa, wakina yule Abdu Saleh, hawa kuingia huko itatuchukua masaa mengi. Wala kutaja shahada ya Ahlu Baiti Rasulillah wale 18 walioingia katika vita, pia haina haja kuingia kule, sababu masiku yao ilikuwa jana juzi na juzi ile. Tukiingia huko muda utakuwa ni mrefu. Kutaja shahada ya Abul Fadhl Abbas yenyewe ni muhadhara. Ukija shahada ya Ali al-Akbar, wallahi ni muhadhara, unatosha. Ukija msiba wa Qasim ni muhadhara. Ukija ndugu zake na Abbas ni muhadhara. Ukija kwa watoto wa Bibi Zainab, subhanallah, ni muhadhara. Ilmradi wote ni 18 wale. Itatuchukua muda mrefu sana. Twendeni moja kwa moja. Wallahi wapenzi wa Imam al-Hussein, nyote sasa hivi mko hapa, lakini nyoyo zenu ziko ardhi ya Karbala. Vuteni hisia zenu, nendeni ardhi ya Karbala, vuteni hisia. Watoto hawa na hali ile, mazingira yale, vuteni. Kila kitu sasa kimeshamalizika katika ardhi ya Karbala. Subhanallah, hakuna kitu kilichobaki katika ardhi ya Karbala. Aliyobaki ni wachache sana. Abul Fadl Abbas alayhi salam. Saa nzito hizi ndio mida ya kwenda na Abul Fadl Abbas katika shahada. Abul Fadl Abbas ambaye kazi yake yeye alikuwa amepewa jukumu la kulinda yale mahema, kulinda watoto na kuwapatia vyakula na maji, ilikuwa ni kazi yake ile. Ikafika wakati hana njia, ni lazima kwenda kuwaombea maji wale watoto. Akaruhusiwa na Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, akaenda akapigana namna alivyopigana mpaka akauliwa. Haina haja kuzungumza msiba huu. Msiba wake unakuwa siku yake ya 9, hatukujaliwa kuuzungumza, au siku ya 7. Lakini sasa alipouliwa, aliyobaki sasa ni Ali Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya Husaina ya madhuluma. Sasa twendeni katika msiba huu na Ali Imam al-Hussein alayhi salam. Imam al-Hussein alayhi salam alipoona ndugu yake Abul Fadl Abbas alayhi salam ameshaanguka katika ardhi ya Karbala na hana yoyote wa kumsaidia katika hali ile, Ali Imam al-Hussein alienda baada ya kuona ndugu yake ameanguka na Abul Fadl Abbas akaita akasema, ewe ndugu yangu Hussein, naomba basi uje unidiriki kabla sijakata roho. Njoo ndugu yangu Ali Imam al-Hussein. Ali Imam al-Hussein akapangua misafara au akapangua yale makundi ya maadui mpaka akafika pembezoni mwa mto Furat. Anamkuta ndugu yake Abul Fadl Abbas anagaragara katika ardhi ya Karbala, ameshapigwa mishale mikuki katika kila upande, ameshakatakatwa mikono yake na miguu yake, mishale imedunda katika macho ya Abul Fadl Abbas, haoni chochote Abul Fadl Abbas alayhi salam.
Imamu Hussein alayhi salam akafika kwa ndugu yake Abul Fadl Abbas. Abul Fadl Abbas haoni, hana mikono. Hebu mtizame huyu mtu yuko katika mazingira gani huyu? Hana mikono, hana miguu, mishale imedunda kwenye macho yake, anagaragara, damu imetota katika kila upande katika mwili wake. Imamu Hussein alayhi salam akaenda akamkumbatia kwa nguvu ndugu yake Abul Fadl Abbas. Abul Fadl Abbas hakujua ni nani aliyomshika, akasema ya mal'un la taktuluni hata yatini akhi al-Imam al-Hussein alayhi salam, usiniue bwana, naomba usiniue mpaka nikutane au nizungumze mawili matatu na ndugu yangu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Anasema hivyo, lakini sauti ambayo haitoki. Mtu ambaye anaenda anakata roho, majeraha kila upande, nadhani atazungumza sauti gani? Anaongea sauti ya unyonge, anamwambia naomba usiniue basi, hata kwa uchache aje ndugu yangu, nimeita ndugu yangu aje ili niweze kuzungumza naye mawili matatu. Imam al-Hussein anamwambia ana akhuka ya Abul Fadl, mimi ndio ndugu yako. Mimi ni ndugu yako, mimi ndio Hussein. Abul Fadl Abbas anajaribu kulia, Imam Hussein anajaribu kumshika na kumkumbatia, na Abul Fadl Abbas huenda na yeye alitamani na yeye amkumbatie ndugu yake, na yeye huenda alitamani ambusu ndugu yake, lakini atamkumbatia vipi? Mikono amekatwa, hana mikono. Abul Fadl Abbas atambusu vipi? Vile vile ndani ya mdomo wake unavuja damu kila mahala, atambusu namna gani? Anatamani hata afungue macho yake amuone. Macho ya Abul Fadl Abbas ameshatoa mapovu, amepigwa, amekatakatwa. Abul Fadl Abbas tunaambiwa hata katika historia, hata ukienda katika kaburi la Abbas, wallahi Mungu awajalieni muende ziara kwa Abbas. Hata ukienda kwenye kaburi la Abbas unafikiria ni mtoto mdogo ndiye aliyozikwa katika lile kaburi, namna lilivyokuwa dogo. Ukiliona kaburi la Abbas unafikiria ni mtoto mdogo ndiye aliyozikwa katika lile kaburi, kwa sababu kaburi ni kadogo sana. Kwa sababu gani? Kukatakatwa hii, amekatwa miguu. Wengine wanasema katika farasi wale waliokuwa wanawakanyaga kanyaga alivunjwa mpaka kiuno chake. Si sote tunaambiwa namna alivyouliwa Imamu Hussein alayhi salam, namna tunavyosoma fakutila irban irba, vipande vipande, yani kama vile mtu anatengeneza ile mishkaki, amekatwa vipande vipande. Zainul Abidin anasema wakati namzika nilishindwa mpaka nikaanza kuchukua magomba ya miti na nguo kwa ajili ya kukusanya vipande vya nyama ili kuviweka hivi kwenda kumzika Abul Fadl Abbas. Alizikwa vipande vipande. Hata ndio maana kaburi la Abul Fadl ni dogo, lakini historia ya Abul Fadl Abbas unaambiwa ni mtu mkubwa, ni mrefu sana alikuwa, mpaka akipanda kwenye farasi wake akirusha au akinyosha miguu yake chini anaburuza chini, akikaa kwenye farasi alikuwa anaburuza chini. Alikuwa ni mkubwa Abul Fadl Abbas, ni mkubwa, anafahamika katika historia. Lakini bwana kaburi lake ni kadogo namna hii, atakuwaje na kaburi refu? Huyu aliyokatwa miguu, kakatwa kiuno, amekatwa vipande vipande vya nyama. Ina maana alikusanywa hivi, amezikwa kama vile mtu anazika mzigo, vifurushi vile vimebebwa hivi vifurushi, kisha vikazikwa. Huyo ndio Abbas. Anatamani amuone ndugu yake, atamuonaje katika hali ya aina hiyo? Imam al-Hussein anamwambia ya Abbas, wallah alana qad inkasara dhahri. Wallahi mgongo wangu sasa umekatika, sina hila tena, wewe ndio tegemeo la kila mtu. Imam al-Hussein alayhi salam Akaanza kukusanya kusanya baadhi ya vimili vya Imamu vya Abul Fadl Abbas namna vilivyoning'inia, anajaribu kumbeba. Lakini Imam Hussein ambiwa mpaka miguu yake magoti alikuwa hata hayawezi tena kumbeba Imam Hussein, no shujaa wote. Anasema mgongo wangu umekatika, umevunjika, sina nguvu tena. Ndio wewe kila kitu. Ndio aliyokuwa amebeba bendera, ndio alikuwa na hami, analinda mahema, ndio watoto wakipiga makelele yeye ndiye anakesha nao. Huyu jamaa alikuwa na kazi jamani, toka ameingia Karbala, hata sio Karbala, toka wametoka Madina. Toka wametoka Madina, Abul Fadhl Abbas hajawahi kupumzika. Huyu ni mtu wa ajabu jamani, Abbas. Ndio maana amekuwa ni mlango wa haja, maombi kwa watu. Abbas amekuwa ni mtu wa ajabu katika historia, mpaka katika haramu yake. Mpaka Imam Hussein alayhi salam anakuambia kabla hujafika kunizuru mimi, anza kwa ndugu yangu Abul Fadhl Abbas. Imam Hussein mwenyewe anakuambia haya makaburi anatizamana yako kama hapa na sokoni, kwa sababu Abul Fadhl Abbas aliuliwa peke yake huko huko katika Furat, pembezoni kabisa. Ama sahaba wengine wote wamejilundika lundika sehemu moja hii, lakini yeye yuko pembezoni. Ina maana umbali kati ya haram ya Imam al-Hussein na Abul Fadhl Abbas ni kama hapa na sokoni. Sasa Imam Hussein alayhi salam anakuambia kabla hujafika kwangu, anza kule kwa Abul Fadhl Abbas. Ha? Hapo ndio utajua huyu mtu ni muhimu. Huyu mtu ni muhimu. Ya Abbas. Subhanallah. Imam al-Hussein alayhi salam akajaribu kukusanya ule mwili wa Abul Fadhl Abbas au bebe. Abul Fadhl Abbas akaongea kwa sauti ya unyonge, anamwambia ndugu yangu, bwana, naona kama unataka kunibeba. Imam Hussein anamwambia ndio, nataka nikupeleke katika mahema, nataka nikupeleke huko katika mahema yetu. Abul Fadhl Abbas anamwambia wallah, ewe kiongozi wangu, nakuapia kwa mama yetu Fatima, nakuapia kwa baba yetu Imamu Ali, na kuomba niache hapa hapa niliko, usinipeleke mahala. Imam Hussein anamwambia kwa nini nisikupeleke? Abul Fadhl Abbas anamwambia naona haya. Tizama watu walioamua kutekeleza ahadi zao. Hawakutaka sifa hawa, wala hawakutaka madaraka, wala hawakutaka kusifiwa. Wallah, hata siku moja hawakutaka wao waambiwe ndio viongozi, wala hawakutaka kuambiwa wao ndio wenye mamlaka, wao ndio wenye kuamua. Haya kwao hayakuwepo. Wao walikuwa wanaangalia razi za Mwenyezi Mungu Subhanahu, umemfuata hujamfuata. Ndio Mtume alivyosema, ala Hasan wal Husaini imamani qama wa in qa'ada. Ni viongozi hawa, wamesimama viongozi, wamekaa ni viongozi, mmewafuata wao ni viongozi, hamjawafuata wao ni viongozi, mmewapa uongozi wao ni viongozi, hamjawapa wao ni viongozi. Katika hali yote ndivyo walivyokuwa wao. Hata waliokaa jela kama Imam al-Kadhim zaidi ya miaka 7 akiwa katika jela tena za giza, hakuna yote anayemtembelea, yeye ni kiongozi wa umma. Hawakutaka waambiwe, wachorwe, waandikwe, watu wapige debe, huyu ndio kiongozi, lazima tu. Hii sio kwa Ahlul Bait Rasulillah. Hii haiko, haiko. Subhanallah, haiko. Anamwambia, ndugu yangu, naomba niache hapa. Anambia kwa nini nikuache? Anamwambia naona haya, nilimwahidi Sukaina maji, sasa sitopeleka maji, sina uwezo, kiriba kimeshamwagwa, maji yameshamwagika. Na unaambiwa maadui walipata nguvu ya kumpiga na kumwangusha Abul Fadhl Abbas pindi walipotoboa kile kiriba cha maji, ya maji yalipomwagika, hapo ndio Abul Fadhl Abbas aliishiwa nguvu, sababu hamu yake yote, mishale na mikuki yote yeye alikuwa hajali, hamu yake ilikuwa ni maji yafike kwenye hema basi. Hawa ndio familia ya Bwana Mtume. Anamwambia Sukaina, atanionaje nilimwahidi maji na sina maji? Na uhusiano wa Abul Fadhl Abbas na Sukaina ambaye ni mtoto wake, Sukaina ni mtoto wa Imam Hussein alayhi salam. Uhusiano wao ulikuwa ni mkubwa sana. Hawa ilikuwa kila mahala Abul Fadhl akipita, hata mijini kule, hata wakiwa Madina, akitembea anatembea na huyu mtoto huyu wa Imam Hussein. Walikuwa wanapendana sana, anamfuata. Na Sukaina ndio saa zote Abul Fadhl yuko wapi? Abul Fadhl yuko wapi? Ha? Sasa anamwambia, ukinipeleka katika hii hali Sukaina atajisikiaje? Sina maji, naomba niache hapa. Imamu al-Hussein alayhi salam akatengeneza kama kamchanga hivi, kama kamto hivi, ili aweze kumlaza vizuri ndugu yake, na anajaribu kukusanya vile vipande vipande, kwa sababu vimelegea legea kila mahala, nyama imetepeta tepeta hivi. Abul Fadhl Abbas anamwambia, wewe naona unanitengeneza mimi vizuri, wallahi baada ya muda mfupi na wewe utashikwa na hali kama hii, lakini nani atakaye kutengeneza wewe? Imamu al-Hussein alayhi salam wakati anajishughulisha na ndugu yake Abul Fadhl Abbas, Omar bin Saad akasema, enyi wapiganaji wangu, mumuwahi huyu jamaa wakati anashughulika na ndugu yake, hakika ameumia, ameumia kwa hali hii anayoonekana nayo Abul Fadhl Abbas, mpigeni akiwa pale pale, ndio muda wa kumdhoofisha Al-Hussein alayhi salam. Wallahi unaambiwa maadui wale walimzunguka Imam al-Hussein kama vile mbwa mwitu wanavyoshambulia mnyama, eh? Kila upande wabeba mikuki, wabeba marungu, panga, mishale, walimzunguka zaidi ya watu 4,000, wengine wasema zaidi ya 10,000 wamemzunguka Al-Imam al-Hussein alayhi salam wakati ameinama pale akimtengeneza ndugu yake, akawa ameshambuliwa sana Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Katika hali ya aina hiyo bado amemshikilia ndugu yake, ndugu yake ndio anakata roho Abul Fadhl Abbas, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kukata roho Al-Imam al-Hussein anaona namna mishale inavyomdunda ya maadui, anageuka anaona maadui wamemzunguka kila upande, inabidi amwache ndugu yake. Anamwambia, maasalamu ndugu yangu, umetangulia na mimi niko njiani, nifikishie salamu kwa babu yangu na kwa baba yangu na kwa mama yangu na kwa ndugu yangu, nifikishie salamu. Abu al-Imam al-Hussein anasimama anaanza kupambana na wale maadui, lakini baada ya kupambana kwa muda mfupi, wale maadui walikuwa wanamuogopa sana Imam Hussein, wanamjua kwa sababu Imam Hussein ni shujaa, shujaa. Walipoona vile akawauaua kadhaa, wakakimbia kwanza. Imam al-Hussein alayhi salam anarudi katika hema. Sasa tunaingia katika mazito ya Imam al-Hussein alayhi salam. Anarudi katika hema, lakini ile hali aliondoka nayo kwenda kwa ndugu yake Abul Fadhl Abbas sio hali aliyokuwa nayo kipindi hiki. Sasa anarudi katika hema, mishale, damu zimetota katika kila upande. Wakati anarudi akiwa juu ya farasi wake, watoto wale wanaona farasi wa Imam al-Hussein. Sukaina anawaambia watoto, twendeni tukampokee baba yetu, ametuletea maji, atakuwa yuko na Abul Fadhl Abbas bila shaka. Watoto wale waliposikia maneno ya Sukaina wakawaponyoka mama zao katika mikono, wanatoka katika mahema, lakini wanakumbana na damu iliyotota katika mwili wa Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sukaina anamwambia, mbona umekuja peke yako? Yuko wapi Abul Fadhl Abbas? Bwana hajaleta maji, bwana muda umekuwa ni mrefu, yuko wapi? Tunataka maji. Imam al-Hussein alayhi salam anamshikilia mwanaye Sukaina, anamkumbatia, anamuingiza katika hema, na wanawake wote wanachungulia katika mahema yale, wanamuona Imam Hussein sasa anavuja damu kila mahala. Wanamuuliza, anamwambia Abul Fadhl Abbas ameshauliwa. Imam al-Hussein anawatuliza wanawake. Kisha baada ya hapo, kwa haraka haraka tunakwenda kidogo. Kisha baada ya hapo al-Imam al-Hussein alayhi salam, baada ya kuwatuliza watoto wale wanaelia, Imam al-Hussein anamuita dada yake Zainabu, anamwambia, ewe Zainab, sasa ni mazingira mazito mida hii, wallahi ni mazingira mazito. Anamwambia, ewe Zainab, angalia kwenye ule mfuko wangu ule, niko na kanzo na suruali imechoka choka sana, zile kukuu zile ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi za kilimo, naomba niletee zile nguo.
Zainab anamwambia, kaka yangu, kwa nini unataka nguo za zamani namna hiyo? Anamwambia muda umeshakwisha, muda wa kuingia katika shahada tayari. Navaa nguo hizo ndani, kisha hizi nzuri nivae juu, kwa sababu maadui hawa pindi watakaponiua watanivua nguo hawa, wakiziona hizi nguo zangu nzuri wataniacha uchi. Sisi ni Ahlul Bait Rasulullah, tumetakaswa, hatuna madhambi, mili yetu haiwezi kuonekana namna hiyo jamani. Ha? Hebu niletee zile nguo ambazo kukuu, ili wakinivua hizi nzuri, wakifika katika hizi mbaya za ndani hawatozivua kwa sababu zimechakaa. Hivi ndivyo alivyofanya Zainabu alayha salam. Akaingia akazichukua zile nguo akamletea Imam Hussein, akaingia katika hema lake akabadilisha zile nguo. Sasa akatoka katika hema lake anapanda farasi wake. Baada ya hapo sasa Imam al-Hussein alayhi salam anaita, amesimama nje ya hema, anawaita wakina Zainab, wakina Umm Kulthum, anawaambia njooni tuagane sasa. Sasa mida ya kuagana hii. Bila shaka Zainab baada ya kusikia maneno hayo ya Imam al-Hussein alayhi salam, naye anasimama anatamka maneno mashuhuri kabisa, anasema qumu ila tawdi'i inna akhi daa bijawadihi inna alfiraqa tawilu fakharajna rabat alhijalu hawasira waghada laha hawla alhusayn awilu. Zainab anasema qumu ila tawdi'i inna akhi daa, simameni wakina mama na watoto, twendeni tukamuage. Hakika ndugu yangu ameita jamani, tunaenda kuagana. Huyu ni kuaga ambaye ni mrefu kabisa, tutaonana tena, twendeni. Watoto wametoka wanajiburuza katika mahema yale jamani, wanaenda kumuaga baba yao katika ardhi ya Karbala. Imam Hussein anaenda kuuliwa. Wakati wanatoka, Imam al-Hussein alayhi salam akawa amesimama pale, wakawa wametoka watoto. Maneno haya ya Zainab na Imam al-Hussein alayhi salam akayasikia Imam Zainul Abidin. Vita toka vimeanza, Imam Zainul Abidin alikuwa amelala, hajaona mapigano mengi, hajasikia namna walivyouliwa wale, namna alivyouliwa Abul Fadhl Abbas, hajasikia, hajui. Huku mwisho huku ndiye anasikia maneno haya ya Zainab. Hapo akazinduka, kwa sababu alikuwa yuko mahututi kabisa Imam Zainul Abidin. Ndio Mungu alivyomuokoa asiingie, asiuliwe, ili ardhi ya Mwenyezi Mungu isije kabaki bila ya kuwa na hujja al-ma'sum at-tahir al-Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akayasikia. Alipoyasikia akamwambia Zainab, bwana, nasikia baba yangu anaita na wewe unatamka maneno hayo, naomba nipe mkongojo wangu na mimi niende, na mimi nikaagane na au nikamsikia baba yangu anasemaje, nipe mkongojo. Zainab anamwambia hapana, wewe kaa tulia, wewe unaumwa. Anamwambia hapana, nipe mkongojo. Ikiwa Imam Hussein anashughulika kuagana na wale wanawake na wale watoto, hamuoni dada yake Zainab. Uhusiano wa bibi Zainab na Hussein unafahamika, uhusiano wao ni mkubwa sana. Hamuoni. Anasema Zainab yuko wapi? Anaambiwa Zainab anashughulika na Zainul Abidin, amezinduka kule na yeye anataka kutoka. Imam Hussein anamwambia mwacheni aje. Zainul Abidin alayhi salam anajikongoja huku ameshikiliwa na shangazi yake Zainab alayhi salam mpaka anafika kwa Imam al-Hussein. Imam al-Hussein anateremka kutoka katika mgongo wa farasi yake, anakwenda kumkumbatia mwanae Imam Zainul Abidin. Wanazungumza maneno na huku anamtaka, anamwambia uwe na subira. Zainul Abidin anamwambia hapana, na mimi nataka niingie katika vita. Anamwambia utapigana vipi? Kusimama kwenyewe huwezi mwanangu, wewe tulia, wewe ndio hujja pekee. Matatizo na masaibu yatakayekuja baada ya kuuliwa kwangu yatakuwa ni makubwa sana, wewe ndio utakayeyabeba yote hayo. Msiba wako ni mkubwa kuliko hata msiba wangu. Kuja kuwalea watoto hawa na wanawake hawa wakiwa wamechukuliwa mateka na hawa madui, huo msiba utakuwa ni mzito.
Kisha Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam akamwambia Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, anamwambia naomba nifikishie salamu zangu kwa Mashia, kwa wapenzi wangu. Beba salamu hizi uwafikishie mahala popote utakapokutana nao. Maneno hayo Imamu Zainul Abidin anapewa na baba yake. Baada ya kupewa yale maneno, Imamu Zainul Abidin anarudi katika hema na huku machozi yanamtoka, anajikongoja. Lakini baada ya hapo alishaelezwa namna walivyouliwa ndugu zake Abul Fadhl Abbas na wengine na masahaba, namna walivyouliwa. Anarudishwa katika hema, anaenda kule, anaendelea kulala. Imamu Al-Hussein alayhi salam anaagana na wanawake wale na watoto. Wakati akiwa anashughulika vile, wale maadui wakaambiwa na Umar ibn Saad, huyu jamaa jamani, muwe mnamvizia akiwa katika mazingira haya haya, katika mazingira haya ya aina hii ndio muwe mnamvamia vamia, ndio rahisi kumdhoofisha na kupunguza nguvu yake, kwa sababu akiwa katika hali nzuri huyu sio rahisi kumuua, kwa sababu wanamjua kama walivyoshindwa kumuua Imamu Ali alayhi salam na Imamu Hussein ni ngumu kumuua. Sasa akiwa anashughulika na watoto wake, mvamieni akiwa katika hali ya aina hiyo. Wallah, unaambiwa katika mkusanyiko ule wa kuagana, kila mtu alipatwa na mishale zaidi ya 10, mpaka watoto wadogo wale, kwa sababu wale maadui wanarusha tu wakiwa watu wamesimama. Wapiganaji wale wako zaidi ya 30,000, wengine wanasema ilikuwa ni 100,000. Ili jeshi la Umar ibn Saad walikuwa zaidi ya 100,000, wengine wanazungumza hivyo, wengine wanasema ni 30,000, wengine nao wakasema karibia wanafika 1,000,000, kwa sababu Kufa nzima ilitoka, yani Iraki yote ilitoka, na wengine walitolewa kutoka Shamu vile vile. Sasa ilikuwa ni vijana wengi sana na wazee wengi walioenda kule kumuua Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Wakawarushia mishale katika ile hali. Imamu Zainul Abidin Imamu Al-Hussein anamwambia Zainab na Umm Kulthum, warudisheni watoto hawa katika mahema. Mnaona sasa kila mtoto anaumia, analia kwa mishale ile. Yo jamani, mishale inauma, watoto wamechomwa hawa, wanalia, hawana njaa, wana kiu, na wazazi wao wameuliwa katika ardhi ya Karbala, na wao ndio wana vidonda vya aina hiyo, wanarudishwa katika hema. Imamu Hussein alipoona vile, akaona hawa maadui lazima nipigane nao, niwapeleke mbali, wasiwe karibu na mahema. Wakiendelea kuwa karibu na mahema ni hatari kwa hawa watoto hawa, ambaye hata kutembea wala kusimama hawawezi hawa, kwa sababu wengi wanaburuzwa, wengine wanatembea na magoti, kwa sababu njaa ya siku tatu, zaidi ya siku tatu haiwezi kumbeba wala hawezi kutembea. Kwa hiyo akaona ni vizuri nipambane nao, niwasukume wawe mbali kidogo na mahema. Imamu Hussein alayhi salam akapigana nao akawapeleka mbali. Baada ya hapo Imamu Hussein alayhi salam anarudi tena katika hema kwa ajili ya kumpa wasia fulani Bibi Zainab alayha salam. Na huu pia ulikuwa ni katika msiba mzito ambao huo unatajwa na Arbabul Maqatil. Aliporudi pale akiwa ametota damu namna hiyo, na Zainab ndio ameshachoka kabisa, hajiwezi. Wamewagana na Bibi Zainab. Wakati Imam al-Hussein alayhi salam anapanda katika farasi yake, huu ni mwago wa pili. Zainab anamwambia, ewe ndugu yangu, na kuomba teremke katika farasi yako ili tuagane ule mwago mzuri aliotuhusia au alionihusia mama yangu Fatima Zahra. Imam al-Hussein hakufahamu wataagana vipi kwa namna alivyozungumza Zainab. Imam al-Hussein akateremka katika mgongo wa farasi wake akashuka. Aliposhuka tu akaona Bibi Zainab dada yake anambusu katika uso wake, katika shingo yake, kisha akamwambia, fungua kanzo yako ili nikubusu katika kifua chako na katika kitovu chako. Bibi Zainab alayhi salam anambusu ndugu yake namna hiyo. Imam Hussein alikuwa anashangaa, japokuwa ni damu zimetota katika mwili wa Imam Hussein, lakini Zainab anambusu namna hiyo. Kisha baada ya kumaliza kumbusu vile, Zainab anatizama katika mji mtukufu wa Madina alikozikwa Bibi Fatima Zahra, anamwambia, mama yangu, nimerudisha amana ulioniachia. Ha? Mama yangu Fatima, nimerudisha amana. Imam al-Hussein anamwambia Zainab alayhi salam, umerudisha amana. Amana gani uliorudisha kwa mama? Imam al-Hussein Alipomuuliza vile, Zainab anamwambia, wakati mama yangu anakata roho alinibusu sana, alinibusu shingo, alinibusu katika kifua changu, alinibusu, alinibusu, na akanambia, utakapokuwa katika ardhi ya Karbala na ukamuona ndugu yako Imamu Hussein amebaki peke yako, naomba umbusu kama nilivyokubusu wewe. Hiyo ndio amana ambayo nakuachia. Kwa hiyo hivi nilivyotekeleza ni wasia kutoka kwa mama yetu Fatima Zahra. Kwa hiyo mama yangu Fatima, nimetekeleza, nimerudisha amana. Bibi Zainab baada ya kumaliza vile, Imamu al-Hussein alayhi salam anarudi katika hema, anarudi katika uwanja wa mapambano, anapigana kwa nguvu zake zote Imamu al-Hussein alayhi salam. Majira kama haya Imamu al-Hussein yuko peke yake, hana msaidizi, hana akiita hal min nasirin yansuruni, hal min mu'ithin, anaita namna hiyo Imam al-Hussein alayhi salam. Akapigana, kaua maadui wengi sana, zaidi ya 1900 kama tunavyoambiwa, wote aliwaua Imam Hussein alayhi salam. Mpaka Omar ibn Saad anasema, jamani, msiende wachache wakati mnaenda kupigana naye, mvamieni katika kila upande. Walipomvamia Imam Hussein aliendelea kuwaua sana, kwa sababu ni shujaa sana. Japokuwa alikuwa anapigwa mishale kila mahala, lakini haikumdhoofisha shujaa wa Mwenyezi Mungu huyu ambaye anatetea haki, anatetea amani, anatetea uadilifu katika ulimwengu, anatetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale maadui walipoona kuwa hawamuwezi na wao wameshachoka, wanahitaji kupumzika, Omar ibn Saad akatumia ujanja mwingine, akawaambia nendeni mkavamie mahema kule, ili kidogo tuweze kupata muda wa kupumzika, kwa sababu huyu jamaa hali yake hivi, namna anavyopiga hatutomweza haraka, lazima tukusanye nguvu, waende wajipange tena upya. Wakavamia mahema kule. Imamu Al-Hussein alayhi salam aliposikia makelele kwa watoto kule, namna walivyovamiwa na maadui, jamani, hawa watu hawakuwa na ubinadamu, hawakuwa na dini hata kidogo. Baada ya kuyavamia yale mahema, imamu alipoona vile, kabidi imamu atoke tena kwenye uwanja wa vita, arudi katika mahema kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale watoto. Imamu alayhi salam baada ya kufanya kazi ile, anahangaika kwenye vita, anahangaika kulinda watoto, anahangaika kulinda mahema, na kila akirudi, wallahi anaona majeraha ndio yanazidi kwa watoto wadogo wadogo wale, majeraha ndio yanazidi, vilio ndio vinazidi katika mahema yale. Sasa hakuna tena wa kumsaidia, aliyobaki katika lile hema ni mmoja tu, Zainab. Wakina mama na watoto wao wote hawajiwezi, damu, vidonda vinawauma. Jamani, ni vidonda vibichi hivi, na mishale bado inaendelea tena, wengine bado mishale ile imedunda katika miili yao, vitoto vidogo vinahangaika, anamwambia mama nitolee, lakini mama naye hajiwezi, hana hata nguvu. We mwenyewe unafahamu namna mkono wako unapokufa ganzi, huwezi ukashika kitu vizuri ukakitoa, hasa kama unatumia mabavu, hauwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo hakuna hata yoyote ambaye anamsaidia Imamu al-Hussein alayhi salam. Anaona mazingira yale, watoto wale wanalia, huyu anasema hapa panauma, huyu anasema njaa inauma, mwingine anasema lau baba yangu angekuwepo angenisaidia. Wengine wanamwambia Imamu Hussein, turudishe Madina basi, hapa bwana tunateseka namna hii, turudishe Madina, turudishe katika nyumba zetu. Wanalia watoto. Wallahi, mateso ya Karbala ni mateso ambayo hayavumiliki hata mara moja. Imamu Hussein, na aliyobaki ni Zainab, na Zainabu wala hawezi kusimama, anatembea na magoti, anajiburuza, amechoka, amechoka mwanamke huyu Zainabu. Jamani, wakina mama mkumbukeni Zainabu, wakina mama msiwe na mchezo kwa Zainabu. Zainabu ni wa kutukuzwa, Zainabu ni wa kutajwa usiku na mchana. Mwanamke amechukua majukumu ambayo hata wanaume hayawezi kuyabeba majukumu aliyabeba Bibi Zainabu alayha salam. Wanajiburuza. Imamu Hussein atamsaidia nani? Atamtolea mtoto gani mshale? Atamnywesha nani? Imamu Hussein anawaambia, jamani, Kuweni na subira, ndio hali aliyotaka Mwenyezi Mungu. Sha Allah ayarani qatila wa sha Allah ayarahunna sabaya. Hivi ndivyo Mungu alivyotaka nione mimi nimeuliwa na aone nyinyi mmechukuliwa mateka katika mazingira haya, mko na vidonda, mmeumia, hamna maji. Ndio Mungu anataka hivyo. Hamna njia. Wakati Imam Hussein anataka kumaliza, mwenyewe ameshachoka. Kisha maadui wale wanazunguka yale mahema, wanazunguka mahema yale. Imam Hussein anaona nikiendelea kubaki na hawa watoto hapa hivi na mazingira haya, hawa maadui watayavamia mahema haya, watawaumiza zaidi watoto. Jamani, inabidi nitoke. Wakati anataka kutoka, mtoto wake mdogo au watoto wake wawili hawa, Sukaina na Ruqayya. Huyu Ruqayya alikuwa ni kipenzi kikubwa sana cha Imam Hussein. Ruqayya akiwa na umri wa miaka 3, binti wa miaka 3 mdogo. Huyu mtoto alipatwa na mishale mingi sana huyu, kwa sababu kila saa huyu mtoto amwachagi baba yake huyu. Hata baba yake akitoka huku ana yangu Hussein. Imam Hussein alishapanda farasi, wanamwambia shuka, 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 shuka kwenye farasi, shuka. Imam Hussein anamuona Ruqayya anasimama, anaanguka, akitembea kidogo cha miaka 3, hakajala, hakajanywa, huku kamedundwa mishale, mikuki. Hivi mpenzi wa Imam Hussein, haya yanayozungumzwa unaiona Karbala au jamani? Au unatizama nini jamani? Haya yanayozungumzwa unayaelewa vizuri. Binti wa miaka 3 anashindwa kutembea, hajala wala hajanywa kwa muda wa siku 3. Mishale imemdunda, mikuki imemdunda, marungu yamempiga, anavuja damu kila mahala, na ni kipenzi wa Imam Hussein. Unaelewa haya mambo? Maneno haya nadhani hebu peleka moyo wako, hebu peleka moyo wako Karbala, muangalie Ruqayya, muangalie Sukaina. Hawa watoto wawili hawa, Zainab anahangaika na wale wengine. Hawa wameshamponyoka Zainabu, wametoka, wamemwahi baba yao, wanataka na wao hata baba yao awaage ule mwago wa mayatima, anamwambia shuka. Baada ya kushuka Imam Hussein anaona watoto wake anashuka, Sukaina anamwambia ya abatahu istaslamta lilmaut. Baba yetu kwa kweli, anamwambia baba, ndio basi, yani umeamua kabisa kwenda kufa sasa baba eh? Ya Husaina, ya Karbala, ya Sukaina. Anamwambia baba, ya abata istaslamta lilmaut fa ila man attakil, eh? Fa ila man attakil. Sasa baba umejisalimisha, hii hali yetu ndio hiyo, unaona huyu mdogo wangu Ruqayya hawezi tena kutembea, huyu ana vidonda kila mahala, ana njaa. Alafu na baba anaenda, sisi na Abul Fadhl Abbas ameshauliwa. Sasa sisi tutamtegemea nani? Na tuko jangwani, Karbala ni mbali jamani. Karbala tunazungumza ilikuwa jangwa, jangwa, jangwa. Haya mahema tutamtegemea nani baba? Maneno haya yalimuumiza Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Faqala laha al-Imam alayhi salam, ya qurrata aini, ewe kipenzi kiburudisho cha macho yangu Sukaina na mwanangu Ruqayya, kaifa la yastaslimu lilmauti ma la nasira lahu wala mu'in. Vipi nisijisalimishe kwenye kifo mwanangu? Sina mtu wa kunisaidia, niko mwenyewe sasa, tafanyaje? Watu wananiua tu, sina njia wanangu. Wa rahmatullahi azza wa jalla alaykum fi dunya wal akhirah fasbiri ala qada'i llah wa dunya daru mamar wal akhirah daru qarar. Anamwambia sasa hamna njia, lazima tu niingie katika kifo. Akamwombea rahma duniani na akhera, na akamfahamisha, jamani, mwanangu Ruqayya, Mwanangu Sukaina, dunia hii tunapita sisi, hamna. Dunia hii ni mapito na akhera ndio nyumba ya milele ya daima ya kuishi. Kwa hiyo hamna njia mwanangu. Kisha akamwambia, kisha akasema Sukaina, ya abata, ikiwa ni lazima basi wewe umeshaamua kujisalimisha na kifo na sisi hatuna msaidizi, rudduna ila harami jaddina, turejeshe katika haramu ya babu yetu Madina, turudishe Madina kwa baba yetu, kwa babu yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni hiwari inauma jamani, inauma. Wakati ule maadui wanatimua vumbi Karbala, wanatimua, wanakimbia huku na kule, wana furaha, yani wanaona kama vile sasa imebaki kumalizia tu hapa. Wakiwa katika mazingira ya aina hiyo, wanamwambia rudduna ila harami jaddina, turejeshe katika haram ya baba yetu ali, kwa babu yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Bwana Imam Hussein anamwambia hamna njia, hamna njia tena, hatuna nafasi tena hapa. Ruqayya anamwambia baba yangu, hebu naomba ni inama nishikilie kidogo. Akamnongoneza katika sikio lake akamwambia, baba, ikiwa ndio hivyo unaenda kufa na huwezi tena kurudi na huna uwezo tena wa kuturudisha, si tuletee maji bwana, yale maji yanapita pale, si ukatuletee basi maji haya yako karibu. Mtoto mdogo hajui kinachoendelea jamani, wa miaka 3 huyu Ruqayya anamwambia haya maneno haya nayasikia ukiulizwa na dada yangu Sukaina, hauna uwezo na lazima uende katika kifo na huna uwezo wa kuturudisha Madina, basi maji yale pale. Maji ya Furata yalikuwa yanapita yanaonekana, ni mto mkubwa, Furata ni mto mkubwa unaonekana. Hawa maadui wanaenda wanaoga, wanakunywa, wanaogelea, wananywesha wanyama wao, hawana shida wao, maji yanaonekana. Jamani, inauma, inauma, inauma tunapozungumza haya. Kisha walikuwa na wanyama wao, mbwa, wananywesha mbwa wao maji na nini lakini maji yanatiririka, lakini hawa hawanywi. Sasa Ruqayya anamwambia basi ikiwa yote haya huyawezi baba, si yale pale maji basi nenda katuletee. Hata Abul Fadhl Abbas alituahidi lakini hajatuletea, nenda basi ukatuletee. Akamwambia hakuna njia, nimeshindwa, lakini ruduni katika hema haraka haraka nimalize msiba. Ni mrefu lakini tunaufupisha fupisha sana. Baada ya hapo Imam al-Hussein alayhi salam anamuita Zainabu, Zainabu, njoo wachukue wanangu hawa, njoo mchukue Sukaina na Ruqayya. Zainabu anajikongoja na Umm Kulthum wanawachukua wale watoto wanawapeleka katika hema katika hali ile. Imam al-Hussein anaambia sasa kwa herini jamani. Sasa kwa herini. Lakini alipotoka wakati wanakuja wakina Zainab, huu msiba tunausoma soma mara kwa mara, tuupitia haraka haraka. Wakati wanatoka Umm Kulthum naye akatoka akiwa amemshikilia Ali yule al-Asghar au Abdallah ar-Radhi'i, kwa ikhtilaf ya arbab al-maqatil, imma Ali yule al-Asghar au Abdallah ar-Radhi'i amemshikilia, anamwambia ewe Imam Hussein, basi aka hapa katoto kachanga, hebu waombee basi huyu mtoto mdogo, muombee maji huyu. Imma ukisema ni Ali yule al-Asghar na miezi 6, au ukasema Abdallah ar-Radhi'i ni huyu mtoto alizaliwa alfajiri ile ile ya Ashura, siku ya leo, yani ni mtoto wa masaa tu. Mama yake hana maziwa ya kumnyonyesha, na mtoto ulimi unamtoka na macho anageuka, anakata roho mtoto huyu kwa sababu hajanyonya toka kamezaliwa, hakajanyonya. Kamezaliwa alfajiri, kabla ya salatu alfajiri ndio kamezaliwa, ya siku ya Ashura. Sasa Umm Kulthum anamwambia basi hebu huyu mtoto atajifia mikononi mwa mama yake, na mama mwenyewe hajiwezi, hebu jaribu kumwombea maji. Imam Hussein anawaambia hawa maadui hawezi kumpa maji, lakini anawaambia hebu jaribu tu. Imam al-Hussein alayhi salam akamchukua yule mtoto ambaye ndio msiba wa mwisho kabisa, huyu ndio Imam Hussein aingie katika vita naye akaipate shahada. Anawaambia ya qaum, ya qaum qad qataltum auladi wa ashabi Ni watu mmeshaua watoto wangu, masahaba wote mmeshawaua, hakuna aliyobaki. Mpaka Abul Fadhl Abbas mmemuua, hakuna aliyobaki isipokuwa ni mimi tu na huyu mtoto mdogo. Naombeni mumpe basi tone moja tu la maji, huyu mtoto anakata roho jamani. Ikiwa mimi na hawa mliowaua tulikuwa na madhambi, tumewakosea, kwa sababu ni watu wazima, huenda tumekoseana, lakini mtoto mdogo huyu hana dhambi, mpeni basi maji. Lile jeshi la Omar ibn Saad wakatofautiana katika mazingira yale, wako wakasema tumpe maji na wako wakasema hatumpi maji. Tulishaambiwa na Yazid ibn Muawiya kuwa familia hii isionje maji hata tone mpaka wapate shahada, mpaka wote wafe. Tofauti hii ikaleta mzozo mkubwa sana, mpaka ikafika maneno haya na malumbano haya yakafika kwa Omar ibn Saad akiwa katika hema. Anauliza, bwana nasikia nizaa, bwana nasikia fujo, bwana nasikia mabishano katika jeshi langu, kuna nini? Anapewa habari, anaambiwa kuwa Imamu Hussein amekuja na kitoto kichanga kabisa kilichozaliwa mida hii, au yule wa miezi 6, kwa riwaya utakaibeba wewe, ili mradi ni mtoto mdogo. Kama ni Abdallah Radhie ndiye ana masaa tu, ana masaa, anamuombea maji mtoto yule. Na Imam Hussein alikaweka namna hii jamani, kila mmoja aliona ule ulimi wa yule mtoto mdogo. Wakina mama mnajua uchungu wa mtoto, hasa unapomzaa katoto kadogo kachanga, unakapenda kazuri, kamezaliwa kakiwa na afya mzuri, lakini anakata roho kwa kukosa chakula. Tizama wallahi, wakina mama namna mnavyoumia, namna wazazi wanavyoumia katika mazingira yale. Wanamtizama yule mtoto anakata roho, anageuza macho yake na ulimi umekauka. Al-Imam al-Hussein alayhi salam wakati anamuombea, na wale watu wanazozana, wako wanasema tumpe na wengine wanasema tusimpe maji. Mzozo mkubwa umetokea katika lile jeshi la Omar ibn Saad. Omar ibn Saad ikabidi na yeye akasogea akamuone huyo mtoto, akaone mazingira haya ambayo imesababisha jeshi lake kupasuka vipande viwili, wako wanataka wengine hawataki. Kaenda na yeye kamtizama, akaona kweli mtoto anatia huruma, inauma, katoto kadogo haka. Na Imam Hussein anaendelea kuambia, jamani, ikiwa mimi Hussein nina dhambi, dhambi yangu kukataa kutoa mkono wa bai'a kwa Yazidi, mtoto huyu kamezaliwa saa tu hivi, hakana dhambi, kapeni maji au kachukueni. Tizama Imam Hussein anawaambia, kama hamtaki kumpa maji akiwa mikononi mwangu, njoni mumchukue, nendeni naye, nendeni naye huko, hata mkamlee sawa tu, nendeni naye mtoto huyu. Watu waliingiwa na huruma pale. Omar ibn Saad akaona nikiacha mazingira haya nitakuja kukosa wapiganaji hapa. Akamwambia yule adui mkubwa, ikhtilafu ya arbab al-maqatil, ima Harmala au Ibn Tamim. Akamwambia, ya fulani, iqta nizaa qaumi, mabishano haya bwana mimi yananikera wewe. Ima Harmala au Ibn Tamim anamwambia iqta nizaa qaumi, vunja haya mabishano haya, mimi yananikera haya mabishano yatatuweka katika hali mbaya baadaye. Allahu akbar. Huyu mal'un akamtizama kiongozi wake Omar ibn Saad akamwambia, madha asna, nifanyaje? Nini nifanye? Akamvuta kwa karibu, akamsogeza, kisha akamnyoshea sehemu, akamwambia, ala tara bayad naharihi, ha? Hauoni ule weupe wake pale, ule weupe kwenye shingo. Yani Imam Hussein wakati anamuonyesha yule mtoto alimtolea hizi nguo ili wamuone namna katoto kalivyodhoofika na namna ngozi ya yule mtoto ilivyo, wamuone macho namna anavyogeuka ya mtoto, na waone ulimi namna ulivyokauka. Katoto kametoa mdomo namna hii, njaa hakajaonja toka kamezaliwa. Mama mwenyewe yuko hoi mahututi, hajielewi. Kipindi kile amemweka namna hiyo. Sasa Umar ibn Saad anamwambia, ala tara bayad naharihi, hauoni ule weupe pale, ule weupe ule weupe. Huyu malaun akafahamu kile anachokusudia Umar bin Saad hana chochote anachokusudia zaidi ya kumdunda, kummaliza yule mtoto, kwa sababu maneno yake ya mwanzo alishasema, iqta nizaa qaumi, vunja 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 haya mabishano, malumbano haya, mimi sitaki kuyasikia haya, toa makelele haya. Na kutoa makelele ni kumaliza yule mtoto. Ha? Huyu mal'uni wallah akachukua mshale wenye meno matatu, akaurusha ule mshale ukamdunda yule mtoto katika shingo lake, namna tunavyoambiwa ukaingia minalwarid ila alwarid, ukaingia katika shingo mpaka ukatokea upande wa pili. Mtoto hana nyama ya kuzuia mshale uliorushwa na jitu kubwa kama lile, tena wenye meno matatu, mshale wenye sumu, ukamdunda ule mtoto mpaka ukatokea upande wa pili, mpaka ukamjeruhi na al-Imam al-Hussein. Damu ile ilitoka mithlul mizab, ilitoka kama vile chemchemu, ile damu ilitoka inaenda juu. Oh, subhanallah. Potoka inaenda juu, Imam Hussein akaishika ile damu na yeye kairusha juu. Miujiza ile. Ile damu naambiwa ilienda juu, haikurudi chini, haikumwagika chini. Damu ya mtoto ilienda juu. Na Imamu akasema hawana ma nazala bi innahu biaunillah azza wa jalla. Wallahi, yaliyotupata sisi au yaliyonipata mimi mjukuu wa Bwana Mtume ni mazito, hakuna yoyote ambaye anaweza kubeba uzito wa machungu haya niliyoyabeba. Mtoto yule akauliwa katika mikono ya Imam al-Hussein. Haraka haraka, msiba huu nimeusoma mara kadhaa, maana naenda haraka haraka sana katika msiba kama na muda wenyewe umekuwa ni mdogo sana. Ndugu zangu, baada ya Imam Hussein alayhi salam kumrudisha yule mtoto, vilio vilikuwa ni vikubwa sana katika mahema. Sukaina, Ruqayya, watu walilia sana katika hema, lakini Imam Hussein hakuwa na njia. Sasa Imam Hussein, twendeni jamani katika msiba wa Imam al-Hussein, twendeni tumsindikize Imam Hussein katika shahada yake. Imam Hussein anaingia katika vita baada ya kuwa kila kitu kimeshauliwa, ameshavunjika moyo wake, hakuna tena njia ya kuweza kutoka akiwa salama katika ardhi ya Karbala. Imam al-Hussein anaingia katika ardhi ya Karbala akiwa katika hali ya aina hiyo, anaanza kupambana jamani na maadui. Tazameni namna walivyomzingira al-Imam al-Hussein alayhi salam. Imam al-Hussein alayhi salam akiwa katika mazingira ya aina hiyo, wamemzunguka katika kila upande, anapigwa na kila mmoja anajikurubisha kwa Imam al-Hussein alayhi salam. Imam al-Hussein katika mambo ambayo yalimdhoofisha kabisa ni yule adui, ndugu zangu, aliyokuwa amejificha katika nyuma ya mti, kima ni mtende au ni gogo la aina fulani ambayo alikuwa amejificha wakati Imam Hussein alayhi salam alikuwa anapambana. Huyu jamaa alikuwa na rungu lake kubwa sana, namna tunavyoambiwa, kwa sababu pale ilikuwa kila mmoja alienda na silaha yake. Kuna watu walikuwa wamebeba mawe, marungu, fimbo, mikuki, mishale. Kila mmoja alikuwa na silaha yake namna alivyoweza. Yaani kila mmoja anataka ajikurubishe kwa namna atakavyoweza. Huyu adui alikuwa na fimbo ya aina hiyo. Ndugu zangu wapenzi wa Imam al-Hussein, huyu adui akamvizia Imam al-Hussein alayhi salam. Unaambiwa alimpiga Imam al-Hussein katika kichogo chake na fimbo ile, akiwa ameshikilia rungu lile kubwa, akampiga Imam al-Hussein katika kichogo chake. Imam al-Hussein alayhi salam ikabidi adondoke kutoka katika farasi, akadondoka katika farasi wake baada ya pigo lile la mal'un. Wengine wanasema halikuwa rungu bali ulikuwa ni upanga, namna alivyompiga Imam al-Hussein alayhi salam. Baadhi ya riwaya na arbabul maqatil wakasema ni pigo kama alivyopigwa Imamu Ali akiwa katika mihrab katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akisalisha salat al-fajr. Pigo alivyopigwa Imamu al-Hussein lilikuwa la aina hiyo. Upanga ule au rungu lile lilipompiga Imamu Hussein alayhi salam, akawa hana njia, nguvu zake zimedhoofika kwa kiasi kikubwa. Imamu al-Hussein akadondoka kutoka katika mgongo wa farasi. Alipodondoka chini akajikongoja kongoja ili hata kidogo asimame aweze kupigana katika ile hali ya kusimama, lakini damu ilikuwa ikivuja kwa wingi sana katika kichwa chake. Lakini shujaa huyu wa Mwenyezi Mungu akawa anaendelea kupigana akiwa huku anashughulika na ile ili kuzuia kiasi damu ile isitoke sana.
Maluuni ambaye aliona kuwa tayari ni fursa ya kumpiga na kumvamia zaidi Imamu al-Hussein alayhi salam, akamkaribia kabisa na mshale mkali namna tunavyoambiwa, mshale ambaye alimdunda al-Imamu al-Hussein katika paji lake la uso, katika sehemu ya paji la uso la al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Mshale wa meno matatu ukamdunda al-Imamu al-Hussein katika paji. Imamu Hussein, huu mshale ni miongoni mwa mishale ambayo ilimuumiza. Akajaribu kuutoa ule mshale, hata inasemekana aliutoa mshale ule. Alipoutoa ule mshale, akatoa sijui ni kilemba au chochote alichokuwa nacho, kwa sababu damu ya paji la uso ilikuwa inatoka kwa wingi sana, huku damu ya kwenye kichogo ya ile rungu au ile panga ni kali namna ilivyokuwa inatoka, na hii ya huku kabidi achukue katika kilemba chake ili aweze kufunga pale, ili hiyo damu isitoke, kwa sababu damu inapotoka, jamani, sote tunafahamu damu inapotoka kwa wingi mtu anapokosa nguvu. Damu ile Imam Hussein alayhi salamu akafunga, lakini wakati anajishughulisha kufunga namna hiyo, maluuni mwingine akaja jamani na mkuki. Mkuki ule akaja akamchoma Imam Hussein katika katikati ya moyo wali Imam al-Hussein alayhi salam. Ukisoma Arbabul Maqatil wanakwambia mkuki ule mkali kabisa ulienda kutua katika moyo wa Imam al-Hussein. Tazameni imamu wenu Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Yuko katika hali ya aina hiyo, wapi atashika, wapi ataachia? Akiwa hali ya aina hiyo, mkuki ule moyo ulimuuma sana sana sana. Moyo huo unauma jamani, ndio injini ya mwili wa mwanadamu sehemu ile. Lakini anajaribu kuutoa, lakini hakuweza kuutoa mkuki ule, umedunda, ni mkali sana. Lakini alichokifanya ni kuvunja ule mti wake, alafu ikabaki tu ule chuma lake lile ndio likawa limening'inia pale. Imam al-Hussein alayhi salam akiwa katika hiyo hali sasa hawezi tena kupigana wakati amesimama, bali anapigana huku amepiga magoti akiwa yuko chini jamani, ameshikilia upanga wake, anawapiga wale maadui akiwa yuko chini. Umar ibn Saad anawaambia, mvamieni katika hali ya aina hiyo, msimpe nafasi ya kusimama tena. Imam al-Hussein anagaragara chini. Sasa hata wale waliokuwa waoga, kundi la watu wengi ambao walikuwa waoga, na wao pia sasa wanakimbia, wanaenda kumpiga sasa Imam Hussein kwa sababu yuko chini. Kifo alipouliwa Imam au Abul Fadl Abbas ya kukatakatwa vile vile na Imam Hussein. Ndio maana tunasema walimkata irban, vipande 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 vipande, sio katika nyama, viungo viungo vyake, mwili wake vile vile alikatakata hivyo hivyo na yeye. Basi akiwa katika ile hali, Imam Hussein alayhi salam akaenda mmoja na upanga akamkata katika mkono wake, akamkata mkono wa Imam Hussein, hasa ule mkono ambaye alikuwa ameushikilia upanga wake akipigana akiwa yuko chini na damu zinamtoka. Kumbuka kwenye kichogo, kwenye kifua na katika paji lake la uso, damu namna inavyotoka, na bado watu wanamkanyaga, wanampiga akiwa katika mazingira ya aina hiyo. Imam al-Hussein alayhi salam upanga wake ukaanguka. Hali hiyo sasa kila mmoja sasa anaenda anampiga al-Imam al-Hussein alayhi salam, wanamkanyaga kanyaga al-Imam al-Hussein. Imam al-Hussein anajiburuza chini sasa, hajiwezi tena, kila mmoja sasa anampiga, ya Husaina, ida ya Husaina, ya Husaina, ya mazluma wa Fatimata wa Muhammada. Alaita babu yangu, ewe mama yangu, ewe baba yangu, ewe ndugu yangu, nidirikini hali hii. Imam Hussein anajiburuza chini, kila mtu anamkanyaga, anampiga. Ikafika mmoja katika wale maadui jamani, wakati Imam Hussein anahangaika namna hiyo, huyu ni adui ambao naambiwa alikuwa ni muoga sana, alikuwa ni muoga, lakini akaona naye apate baraka ya kumpiga Imam Hussein alayhi salam. Yeye alikuja na mshale.
Huu mshale akawa anamlenga Imamu Hussein katika macho yake. Anamlenga Imamu Hussein katika macho, si kwa mbali, amemkaribia kabisa, yuko karibu kabisa hivi, anamdunda. Mshale ule ukaenda kutua katika jicho la Imamu Hussein alayhi salam. Mshale, wewe mwenyewe jaribu jamani, haya macho namna anavyouma namna hii, haya macho namna anavyouma, huu mshale unatuaje kwenye jicho la mshale wenye meno matatu, tena una sumu. Wengine wanawaambia ni sumu inawasha, eh? Kuna sumu inaua na inawasha, inaingia katika mwili, tena katika jicho. Ya jicho ni sehemu moja hatari sana, madaktari wanajua, na hata si wenyewe tunajua namna jicho namna inavyokuwa jamani. Mshale ule unadunda katika jicho la Imamu al-Hussein alayhi salam. Inauma sana jamani, inauma Karbala, inauma Karbala, ni kilio Karbala, inatesa. Imamu Hussein anajaribu kuutoa mshale ule, lakini hata utoaje amekatwa mkono. Hata utoaje ule mshale, mikono mingine haina nguvu, ile imeshapigwa pigwa, imeshakanyagwa kanyagwa, hajiwezi. Hussein anateswa. Kwa nini ateswe hivi? Mjukuu wa Mtume, kwa nini ateswe kiasi hiki? Kwa nini hivi katika hali ya aina hiyo? Imamu Hussein alayhi salam na ule mshale sasa ikabidi aanguke tu chini, hana njia, kaanguka chini pa. Alipoanguka Omar ibn Saad anawaambia wale wapanda farasi 40 40 40 wapanda farasi, anasema wale wapiganaji wengine, sasa nyinyi mmeshamaliza kazi yenu, sasa waje wapanda farasi sasa, njoni mumkanyage kanyage, eh? Wanashindana. Bila shaka mnaonaga mashindano ya farasi, wale wanakimbia na farasi zinaruka namna zinavyocheza. Sasa watu 40 mabingwa kabisa wa kukimbia na farasi wanaenda sasa, wanamkanyaga kanyaga ali Imam Hussein. Hapo bado hajafa, hapo bado hajakata roho. Labda ingekuwa ameshakata roho anasema haumii sasa, lakini bado mzima, majeraha, madonda kila mahala. Kisha anakanyaga kanyagwa na wapanda farasi namna hiyo, wanamkanyaga kanyaga mpaka alipokuwa amedhoofika kabisa, nyama zote amekuwa ni kama mlenda. Imam Hussein ni mlenda, hajiwezi tena Imam Hussein alayhi salam. Sasa ndio Omar ibn Saad anasema haya, sasa kazi ya kwenda kummalizia. Sasa nani wakwenda kummalizia? Kila mmoja akimkaribia anaona ni sura ya Mtume Muhammadu, japokuwa ametota damu, huwezi kumjua sura yake ni damu tupu iliyotota, lakini anaona ni kama sura ya Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa ali. Lakini Shimri bin Jawshan mal'uni huyu anaenda kummalizia Imamu al-Hussein alayhi salam. Hussein anaenda kuuliwa, mjukuu wa Mtume, Sayyid shababi ahli aljanna, rayhanata rasulillah, safinatun najah, misbahul huda. Anaenda kuuliwa, ewe Huseina madhuluma Karbala. Kwa kosa gani ameuliwa Huseina? Shimri anakwenda sasa baada ya Huseini ameshakanyagwa, wallahi amekuwa kama mlenda, amekuwa kama mlenda. Hii inatakiwa isomwe vizuri hii. Hii maktali Imam Huseini inahitaji muda mrefu kidogo hii. Hii inasomwa masaa zaidi ya matatu, masaa manne hii maktali. Wallahi hatujaipa haki maktali ya Imam Huseini. Na huwa zinaanza huko nyuma, lakini kwa ya machache tabarruk kwa Imam Hussein. Wanamkanyaga kanyaga. Sasa Shimri anaenda ili akammalizie. Kila mmoja anamuogopa Shimri. Sasa anakwenda, Imam Hussein alikuwa amelala kifudifudi, jamani, ameanguka. Shimri anaenda anamgeuza, anamlaza kwa mgongo. Imam Hussein hawezi kufungua jicho lake, moja lina mshale, jingine ndio limetota damu, hawezi kuona kinachoendelea. Lakini alipogeuzwa Shimri akawa anamkanyaga Imam Hussein katika moyo wake, katika sehemu aliyochomwa mkuki. Anamkanyaga Imam Hussein katika uso wake, sehemu alipochomwa ule mshale, anamkanyaga, anamsindika hivi na mguu wake. Shimri ni mtu mnene sana, ni mkubwa, huwa tunazungumza. Anamkanyaga namna hiyo. Imam Hussein anajikongoja kufungua jicho moja lililotota damu, hili jingine hawezi kulifungua kwa sababu limechomwa lile na mkuki. Lile moja anafungua, akaona, akamuona Akaona ni mwili wa ajabu sana. Alipofungua akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume nakuja kwako, babu yangu nakuja, mama yangu nakuja, Fatima, Ali nakuja. Ya Hasan. Shimri aliposikia maneno yale akamwambia, kwa nini sarajat? Kwa nini unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Akamwambia, hakika nilishaambiwa na babu yangu, mtu atakayeniua sura yake na umbo lake, sura na umbo anafanana na nguruwe kwa 100%. Na nilipojikongoja nikafungua jicho langu nikaona mwili wa nguruwe, sura ya nguruwe, nikajua ndio wewe utakayenimaliza mimi katika ulimwengu huu. Shimri akamwambia, ni kweli nimekuja kwa ajili ya kutekeleza ahadi hiyo. Akamwambia, kabla sijakuua lazima nikuonyeshe uchungu wa mauti. Imam Hussein anamwambia, ikiwa ni lazima niue basi nakuomba maombi matatu basi. Akamwambia, naomba nipe maji kidogo alafu niue. Alafu naomba msiwaue wale watoto kule kwenye hema. Na naomba pia mwape maji na chakula wale watoto. Hayo maombi yangu matatu alafu niue na kuomba. Shimri akamwambia, hayo mawili hatutaki, lakini moja tutalitekeleza. La maji la kukupa wewe na watoto hilo hatutaki, hilo hatuwapi kabisa. Lakini hatutawaua watoto, hatutawaua, tutawachukua mateka. Hilo moja tu tunakukubalia. Basi hakuna njia. Imam Hussein alayhi salam akamwambia basi hakuna njia. Shimri ikabidi amkalie vizuri Imam Hussein alayhi salam, lakini kabla ya hapo akawa anamchokonoa na upanga wake katika vidonda vile vikali kabisa. Alikuwa na majeraha kila sehemu ya mwili wake, kama alivyokanyagwa kanyagwa na mishale ya watu zaidi ya 30,000 jamani, au 100,000, kila mmoja anakutupia, mwili mzima umetota mishale. Lakini kuna maeneo ambayo alikuwa anauma zaidi, ndio kama moyo, kwenye paji la uso ilikuwa inauma. Shimra akawa anamchoma choma katika yale maeneo. Imam Hussein anatoa sauti ya uchungu ya unyonge kabisa, anamwambia usinimalize, usinitese namna hiyo, kwa kosa gani niliyowakosea enyi Bani Umayya? Shajaratun mal'unatun fil Qur'an. Shimri anamwambia ni chuki iliyotokea katika vita vya baba yako kuua baba zetu au babu zetu katika vita vya Badri, vita vya Uhudi, Hunain, Khaibar na vinginevyo. Ni chuki ile ilikuwa inaendelezwa. Shimri baada ya kumchokonoa na kumuumiza vile Imam Hussein alayhi salam, Shimri anamgeuza, anatoa kisu chake au panga lake lile. Alikuwa na panga kali sana Shimri, kwa sababu ni mtu wa wanyama, alikuwa anashinda shinda kuua, kuchinja wanyama na nini, mtu katili. Akatoa upanga wake ule akamgeuza sasa vizuri Imam Hussein, anaanza kumkata kichwa cha Imam Hussein. Imam Hussein amechinjwa kama vile unavyochinja mbuzi, yani hata bora unavyochinja mbuzi. Unapomchinja mbuzi unamwelekeza vizuri, unatamka bismillah, Allahu akbar, unampa maji, unamchinja kwa heshima, kwa sunna zote za Bwana Mtume. Imam Hussein alichinjwa, Shimri anaanza kumkata taratibu kichwa cha Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein anakatwa kichwa chake. Wakati ule yule farasi wake anatizama mazingira yale, yule farasi unaambiwa alikuwa anawapiga wale waliokuwa pembezoni pale, wanashuhudia namna anavyochinjwa. Shimri alikuwa na matambo jamani. Uchinjaji wa Shimri sio yule anachinja hivi anamaliza, hapana. Anakata kidogo alafu anawaangalia wenzake, anacheka, wanafurahi. Ha? Inauma. Alafu anakuja anaongeza kidogo. Sisi tunaambiwa unavochinja mbuzi uwe na kisu kikali, uchinja mara moja alafu umalize. Usimuumize sana mbuzi, ng'ombe unavomchinja. Chinja kwa kisu kikali. Shimri alikuwa anamchinja Imam Hussein alayhi salam, kila akikata kidogo anasimama, alafu anawaangalia wenzake, wanashangilia, wanafurahi namna hiyo. Kisha anakuja anamtonyesha tonyesha pale. Imam Hussein analia, jamani, imamu wenu analia. Nyumba ya Mtume inaingia huzuni, nyumba ya wala Mtume inaingia msiba usiokuwa na mfano, nyumba ya Mtume. Ya Husaina. Shimri anaendelea kumkata taratibu hivyo mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamkata kisha anaendelea, anapumzika, anashangilia. Huku anawaambia jamani, angalieni, mshuhudie na muende kunitangaza kwa Amir Mu'minina Yazid ibn Muawiya kuwa mimi ndio niliyofanya kazi hii. Anajisifu, anaona raha. Hii kazi mimi ndio niliyofanya. Ya mkienda huko mnitangaze, mnitangaze kwa wema kabisa, kwa uzuri. Anamchinja mjukuu wa Mtume. Ndio mauaji ya Karbala. Akachinjwa vile Imamu al-Hussein alayhi salam. Muda umekwisha, tutaendelea baada ya kuuliwa kwa Imamu Hussein kutaja masaibu yaliyotokea baada ya hapo, wa farasi ya Imamu al-Hussein alayhi salam na wale waliochukuliwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala baiti rasulillah ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Inshallah majalisi zetu bado zinaendelea. Kesho bado tunayo majlisi mpaka siku ya 12 ya kwenda kuzika miili na vichwa tukiwa pamoja na Imamu Zainul Abidin mpaka siku ya 12. Leo ni siku ya 10. Leo ndio siku nzito. Usiku huu ni usiku mzito, na kesho tunaendelea na majlisi ya kuelezea hapa tulipoishia na mpaka tumalizie siku ya 12 kwenda kuzika vichwa na Imamu Zainul Abidin. Kwa hiyo mwatangazie watu majalisi bado zinaendelea. Allahumma, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya majlisi ya Imamu al-Hussein ututimizie haja zetu. Kila aliyotoa majozi yake na kuhuzunika kwa ajili ya Imamu Hussein, tunakuomba Mwenyezi Mungu majozi haya na vilio hivi na huzuni hii mtimizie kila mmoja haja zake ya Rabbul Alamin. Waliosaidia majlisi hizi kwa aina moja na nyingine kuhudhuria, kila mmoja katika mchango wake. Wallahi majlisi hii inaendeshwa na kila mtu, kila mtu ana mchango wake katika majlisi hii. Wallahi kulia kwako ni mchango wa Imamu Hussein, ni mchango wa majlisi hii. Wanaendesha na kuchukua picha, yote ni michango, kila mmoja anapewa thawabu yake, wapishi, kila mmoja ana malipo yake. Wagonjwa wetu kwa baraka ya Imamu Hussein, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Maiti zetu waliotangulia katika njia ya haki, Mwenyezi Mungu alaze mahala pema. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Yujibu al-muttarra ala da'ahu wa yakshifu as-su. Allahumma bihaqqi al-Husayn al-wajih wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa akhihi وتسعة المعصومين من ذريته، نسألك اللهم أن تصلي على محمد وآل محمد وفرج عنا فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب من ذلك. يا محمد يا علي يا علي يا محمد، اكفيانا فإنكما كافيان، وانصرانا فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركنا أدركنا أدركنا، الساعة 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 والعجل.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟